إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza najihusia nafsi yangu na nyote kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni kumwabudu yeye bila ya kumshirikisha na chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipouliza ma haqqu Allahi ala al-abid wa ma haqqu al-ibadi ala Allah, akasema haqqu Allahi ala al-abid an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni kumwabudu Allah wala usimshirikishe na chochote. Kumnyang'anya Mwenyezi Mungu haki yake hiyo ni katika dhulma, tena ni katika dhulma kubwa. Kuifanya shirki sampuli yoyote ya shirki ni katika dhulma kubwa, kwa sababu utakuwa umeweka kitu pahali ambapo sio pake. Na kwa ajili ya hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina wa sampuli yoyote ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Na shirki kubwa, ikiwa mtu atafanya shirki kubwa na afe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mpaka mtu awe ni mwenye kufanya tauba. Akiwa mtu hakufanya tauba hawezi kusamehewa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu asema hasamehe yeye kufanyiwa shirki na yuwasamehe chini ya shirki kwa yule amtakaye. Na kujihadhari na mambo ya ushirikina ni jambo ambalo kila Muislamu pia wafaa ufanye bidii, ujifundishe tauhid na ujifundishe mambo ambayo yatakuingiza katika ushirikina. Na kwa ajili ya hadhari ya shirki, utaona Mtume Ibrahim ambaye ni abul anbiya mwenyewe alikuwa akisema, rabbi jnubni wa bani an na'budu al-asnam, Mwenyezi Mungu niepushe mimi na watoto wangu tusije tukaabudu masanamu. Ibrahim ajiogopea nafsi yake na watoto wake wasije kuingia katika shirki. Sisi itakuwaje? Na ndio baadhi ya salafu walikuwa wakisema, man ya'manu albalaa ba'da Ibrahim, Ni nani atajiaminisha kwamba hatoingia katika balaa hii baada ya Ibrahim? Nani mwingine? Ikiwa Ibrahim ashasema maneno kama haya, ni kwamba ufanye bidii uisome na uombe Mwenyezi Mungu akuepushe na kila sampuli ya shirki. Kwa hivyo shirki ikiwa ni kubwa, mtu atakaye kufa nayo ataketi katika moto wa Jahannam mukhallad, milele kabisa, hatotoka katika moto wa Jahannam wala hatopata shafaa, uombezi wa mtu yoyote atakaye kuja kumwombea. Ama shirki ndogo, huenda mtu akapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni katika wenye kuasi katika Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika shirki kubwa, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemharamishia pepo, hawezi akaingia mushrik peponi kabisa. Hata mtu akafanya mambo mazuri kiasi gani, mtu amefunga siku za kufunga, ametoa sadaka, amefanya mambo mazuri mengi sana, lakini ni mshirikina, amekufa akiwa amefanya shirkul akbar, ameabudu asiyekuwa Allah, sampuli yote ya ibada amefanyia Allah, amemfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia katika shirk akafa nayo, basi mashukio yake ni motoni. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, na mashukio yake ni moto, waliyadhu billah. Mashukio mabaya, yani wewe umeharamishiwa, hautoingia katika pepo na mashukio yake ni moto. Na hata mtu awe na manzila gani, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, cheo cha utume, lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia wala in ashrakta walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, lau kama wewe Muhammad utafanya shirki, la yahbatanna amalu, amali zako zote zangu, amali za nubuwa, za risala, za ibada zote alizozifanya zitaanguka za Mtume sallam, lau kama yeye atafanya shirki. Wala takunanna min alkhasirin, na hakika utakuwa katika hasara. Hatari ya shirki. Kwa hivyo shirki ziko sampuli mbili, kuna shirkun akbar, kuna shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu, inamfanya mtu akae milele motoni. Kisha kuna shirki ambayo inaitwa ndogo, na ndogo haimaanishi ya kwamba ni ya kupuuzwa. Ndogo yamaanisha ya kwamba maasi kama hayo ambayo yanaingia katika vigawanyo vya shirki ndogo havimtoi mtu katika Uislamu, lakini ni maasi ya makubwa kabisa. Haimtoi mtu katika Uislamu, mtu hatakuwa kafiri, lakini ni maasi ya makubwa. Ya kwanza katika shirkul asghar, na ndio tunataka pia tukumbushie, ni jambo la riya. Muislamu mtu akafanya ibada kwa ajili ya kuonekana au akafanya ibada kwa ajili ya kusikika. Allah subhanahu wa ta'ala alilotuamrisha asema, ala lillahi dinul khalis, dini yote iliyotakasika ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, hafai kushirikishwa kwa lolote. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila wamtakasie Allah dini. Ikhlas ni sharti ya kukubaliwa amali yoyote. Amali yoyote kukubaliwa ni mpaka kupatikaniwe utakasaji wa ile amali wewe umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lau kama amali yako utaifanya kwa ajili ya binadamu, umeswali kwa ajili ya kuonekana wewe ni mwenye kuswali, umetoa sadaka ili watu wakuone ni mtenda kheri, ikiwa wewe umeyafanya mambo yote mema kwa ajili watu wakuone au kwa ajili ya kusikika, basi zile amali zitakwenda bure na utakwenda kupata malipo mabaya kwa ajili ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume sasa akasema katika hadithi kwa ajili ya kuogopea dhambi kama hii, asema inna akhwafa ma akhafu ala ummati, katika jambo ambalo naliogopea sana katika ummati wangu, ashirku al-asghar, Jambo ambalo naliogopea sana ni shirki ambayo ndio ndogo. Kwa nini? Kwa sababu imefichika. Bali baadhi ya watu wengine wanafanya shirki katika ibada ambazo ndani yake ni ngumu hata mtu kumtambua, kama ibada ya saum. Ibada ya saum ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baadhi ya Waislamu wengine huwa pia katika ibada ya saum anataka kufanya kujionyesha katika ibada ile ya saum, mwisho wake anakwenda kuiharibu katika ibada ile ya saum. Nampata yeye anafunga saum za sunna nyingi, lakini anakuwa ni mwenye kufanya kwa ajili ya kusikika na kutaka kusifika. Sema bwana, unajua si watu wa Jumatatu Alhamisi bwana, si hazitupiti hizi bwana, mambo yetu haya ya kufunga funga sisi. Afanya kwa ajili ya kutaka kujisifu ili watu wamsifu. Wengine mtu ameinuka usiku qiyamul layl, ibada hakuna kujuai ila Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unaelezea kwa ajili ya kujisifu. Mimi bwana, kila siku ikifika saa 8 basi kawaida yangu mambo yangu, pige tahajjud pale, usome Qur'ani mpaka alfajiri. Wajielezea kwa ajili ya kusifika, wataka watu wakutambue kwamba wewe ni mchaji Mungu sana, watu wakuone wewe ni mtu mwema sana. Riya ni hatari ndugu yangu Muislamu, waiharibu ile amali ambayo unasumbuka kabisa kuifanya, na huenda labda umepata tabu na labda hata amali yenyewe umetoa gharama nyingi sana za pesa, kama ibada ya haji. Islamu wengine anatoa gharama, anasafiri katika ibada ya haji, kisha anakuja kufanya riya ndani ya ibada kama hiyo. Amepata tabu, ametoa gharama za pesa, pia ibada yake inakuwa ni bure kabisa, hapati ajira ndani yake kwa sababu ya kuifanya kwa ajili ya watu. Mtume sasa ndo akasema riya ni jambo ambalo naogopea sana. Inna akhwafa ma akhafu alaikum shirku al-asghar. Qalu wa ma shirku al-asghar, ni ipi hiyo? Masahaba wakataka ufafanuzi, akasema arriya ni mtu kufanya riya, kufanya kwa ajili ya kujionyesha. Katika madhambi mengine ambayo yanatambuliwa ni katika shirki ndogo ni at-tatayyur wat-tashaum. Mtume sasa anasema at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk. Muislamu kuamini ukorofi, kuamini nuksi katika maneno yake, katika vitendo vyake, haya ni katika itikadi za washirikina wa zamani. Sasa Muislamu, wewe ukawa ni Muislamu bado unazo imani za nuksi na ukorofi, hiyo ni katika shirkun asghar, ni katika madhambi makubwa. Kama baadhi ya watu wanauamini ukorofi katika baadhi ya miezi, ikifika mwezi fulani akwambia hatuwezi tukafunga nikaha mwezi kama huo bwana, hapo kuna shida. Au siku fulani hatuwezi tukafunga nikaha siku hiyo bwana, kuna shida. Kuna shida gani? Yeye anaamini ukorofi. Au watu wengine wanaamini ukorofi kwa yule ndege ambaye anaitwa buma, watu wanamuita baba watoto. Akisimama tayari kwenye nyumba, basi wasema mtoto atakuwa mgonjwa, mtoto tayari anakuwa mgonjwa. Kwa nini? Yule baba watoto ndo amesababisha. Ni katika imani za ukorofi. Katika ujahilia zamani walikuwa wakichukua ndege wakitaka kusafiri, wanamrusha, akienda kulia nasema safari iko sawa, akienda kushoto nasema safari hatuwezi kwenda. Sasa mambo kama haya yapo mpaka leo ya kuamini ukorofi, lakini kwa sampuli yake katika kila jamii. Wengine kukata kucha usiku ni ukorofi, madhambi kuamini mambo kama haya, makosa. Kwa kukata kucha usiku, sijui kununua chumvi usiku, kufanya kitu fulani wakati fulani, hizi ni imani za nuksi, imani za ukorofi. Zamani wengine pia wakisema kurabu akilia juu ya nyumba, sijui mtu atakufa. Kuwa na imani kama hizi, kuitakidi vitu kama hivi ni shirki ndogo, ni katika maasi, si maneno tu ya kawaida. Kuna watu wanavunja safari zao kwa ajili ya imani kama hizi, wanawacha shughuli zao kwa mambo kama haya. Kuna mambo wanawacha kuyafanya kwa ajili ya imani kama hizi. Mtume sasa sema atiyaratu shirk, kupiga kuamini nuksi ni katika mambo ushirikina.
Au mtu kupiga atashaum, kupiga fali mbaya, kuwa na imani mbaya juu ya jambo. Katika mambo ambayo ni ya ushirikina tuliokatazwa nayo, alhalfu bighairi llah, mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuapa, Waislamu watakiwa mtu ikifika katika kuapa uape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au sifa mojawapo ya sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kusema wallahi, billahi, tallahi au rabbil kaaba, na mola wa Kaaba, walladhi nafsi biyadihi, hivyo ndo sawa. Lakini kuapa na jina la mwingine, hiyo ni katika ushirikina. Kama mtu kuapa na jina la mtume wa rasuli, au mtu akaapa kwa jina la babake akasema kwa babangu tena, kwa mamangu tena, viapo kama hivyo ni makosa. Mtume sasa anasema man halafa bighairi llah faqad kafara au ashraka, yoyote ambaye atakayeapa kwa asiyekuwa Allah, mtu kama wewe amekufuru au amefanya shirk. Ni katika maasi makubwa ndugu yangu Muislam kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika shirkul asghar, maasi makubwa Mtume sasa aliyotukataza ni mtu kusawazisha uwezo wa Allah na uwezo wa mtu mwingine katika maneno, kama watu kusema laula Allahu wa fulani, lau kama si Mwenyezi Mungu na wewe hili jambo lisingekuwa, lau kama si Mwenyezi Mungu na fulani basi huyu mtoto alikuwa tayari wafa, lau kama si Mwenyezi Mungu na yule daktari ilikuwa huyu mtoto tayari ashakwenda. Usisawazishe uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa binadamu. Useme kama si Mwenyezi Mungu kisha uwezo, lazima utofautishe uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema uwezo na, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu na binadamu umeufanya sawa, haiwezekani. Uwezo wa Allah na uwezo wa binadamu ni makosa. Au useme mali illa Allah wa anta, useme mali illa Allah wa anta, useme sina isipokuwa Mwenyezi Mungu na wewe, namtarajia Mwenyezi Mungu na wewe. Matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu na binadamu sio sawa. Useme kwamba wewe na Mwenyezi Mungu kaweka sawa binadamu uwezo wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ambayo twayasema sisi sana yanatutia katika maasi makubwa ambayo yatatuharibia amali zetu, yatatuletea matatizo siku ya Kiyama. Ibadallah, aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumehadharishwa katika Uislamu. Mtume sallam ametuhadharisha mambo mingi ambayo yatakwenda kutuletea matatizo kesho siku ya Kiyama, katika shirki ndogo na kubwa. Katika shirki ndogo ambayo Mtume sallam alitaja ni lubsu tamaim, ni Muislamu kuvaa mahirizi. Muislamu akivaa hirizi, ikiwa anaamini ile hirizi ndio inamfaa ama ndio inamuondolea madhara, basi ni shirkun akbar, yamtoa mtu katika Uislamu. Lakini ikiwa haamini kwamba hirizi ndio yenye kumfaa au ndio yenye kumdhuru, lakini tu anavaa, basi hii pia ni katika makosa, ni katika madhambi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwapiza yule mtu mwenye kuvaa hilaka, mtu akiwa avaa kama zile bangili au nyuzi au hirizi ambazo yeye ameweka ni kama kinga, ameweka ni kama kizuizi chake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwapiza alilovalia nalo hatolipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuvaa vitu kama hivi, iwe ni hirizi, iwe ni kikuku, vitu ambavyo unaviweka Vikusaidie katika kupatikana na maradhi, hasad, sihiri, shirki, sijui mambo gani, ili usidhurike, ni kinga yako. Tumefundishwa katika Uislamu kinga yako ni adhkar. Umuombe Mwenyezi Mungu adhkar za asubuhi na jioni, hakuna hasad itakayokupata wala sihiri zitakayokupata ikiwa unadumisha sawasawa, unaketi katika kinga ya sheria, basi wewe utahifadhika. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid, hakuna tamko lolote unalolitoa ila kuna malaika wanaoiandika haya unayoyatoa. Kwa hivyo mazungumzo yako usiseme ya kwamba mimi tu nimefanya kwa dhihaka au nimejizungumzia tu ovyo au unazungumza tu kwamba wewe hukuweka nia yako ni hivyo. Mazungumzo yako yote yako katika hisabu, mazungumzo yako yote yanazingatiwa. Chunga unachokizungumza kisije kukuharibia, ima iwe ni shirki kubwa, ama huenda katika mazungumzo yako ikawa ni shirki ndogo, ikawa lakini ni mrundiko wa maasi ambao ukaja kupata tabu kujitoa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, akthiru bi dhikrillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma ani as-sahabati wat-tabi'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Sudan. Allahumma ansurhum fi al-Yaman. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma kun lahum 'awnan wa nasira. Allahumma 'alayka bi'ada'i hadha ad-din. Allahumma mazzaqhum tamziqa. Allahumma dammirhum tadmira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimus salat.